Tukiendelea na taarifa zaidi, baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Nakuru wangependa kupata ufahamu zaidi kuhusu hazina ya fedha za kina mama, kwani vibarua ambavyo wanavyofanya vinawatoa jasho na mapato yake ni kidogo. Mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe anaangazia lalama zao.
Kina mama hawa wanaelekea timboni eneo la Molo, kaunti ya Nakuru kufanya kazi ambayo mikono yao imebidi izoee, wakiwa na watoto wao mgongoni, baadhi yao wakiwa na tajriba ya miaka mingi kwenye kazi hii kama Elizabeth Ombonya.
Hii kazi nilianza 2008, sahii niko na miaka 8 nikifanya hii kazi, na hii kazi ni ngumu sana, ambayo hata wamama hawastahili kuwa wakifanya. Hii ni kazi ya wazee.
Hata hivyo, wengi wao hawana namna, kama Teresia Njeri aliye na umri wa miaka 60.
Mi ni kukosa usaidizi na wakati mi nagojeka gojeka. Sasa hata nilikuja hapa kama mi bado kupona, nikakuja kujisaidia hapa kidogo kidogo.
Changamoto kuu kwa wengi wao ni kuwa na watoto wadogo ilhali wanategemewa nyumbani na mapato ni kidogo.
Ukiwa na mtoto huwa anakusumbua sana.
Kifua huwa inatu affect tena, kwa sababu unaweka mawe kwa ndoo ndio unaleta mahali penye unaketi. Vumbi nayo lazima kifua inakuletea shida.
Unajigonga vidole, saa zingine uko na stress, saa uko nyumbani kama watoto saa zingine wamefukuzwa shule, una pesa ingine ni hii tu.
Hii mawe najaza hata na wiki 2 ndio nijaze hii tinga 1500, na kama ni nusu tunapewa 750, kama ni quarter 375.
Yule mama ametoka nyumbani mapema sana, amekuja hapa, mtoto pengine mtoto mchanga, mahali ambapo anapopumzikia yule mtoto ili mama aweze kufanya kazi, analalishwa pale juu ya mawe. Kwa hivyo unaona kwamba wale watoto wanapata shida sana na chakula ambacho wanachotumia hapa, kwa sababu yule mama hana uwezo wa kuweza kununulia yule mtoto chakula kinachofaa, anakula chakula kile tu ambacho akifaa yule mtoto. Maana yake hapa hivi Kwale huwa anakunywa chai na mandazi peke yake.
Wenzao wanasema wameshindwa kufanya kazi hii kwa muda, kwani walianza wakiwa wanawake 30, sasa wamebaki wanne. Lakini wanataka hamasisho ya jinsi ya kupata hazina ya kina mama ili waanze biashara zao.
Kama ni hizi pesa zenye tumetengewa za wamama, sisi hapa kwetu Molo hata hazijatufikia bado.
Hata hivyo, wanapongoja kupata maelezo zaidi, wataendelea kujikakamua kwenye timbo hii, huku maafisa wa kaunti wakiwatatiza mara kwa mara na kufungwa kwa timbo mara kwa mara kukizidisha shida zao za kupata mkate wa siku. Mashirima Kapombe, KTN News.